Mimi kwa jina naitwa George Karikene Karongorera. Halafu hizi taarifa mimi jana nimeletewa muda wa saa 9:30, ameniletea mwalimu. Kuniletea mwalimu akasema, bwana, unalifahamu hili kwamba mtoto wako fanyiwa hivi? Nikamwambia wala silifahamu, ndo nakusikia wewe. Akasema ndivyo ilivyo, na mtoto hakuja mchana kula, yuko darasa la awali la chekechea, anaitwa Beatrice George Karikene, umri wake na miaka 5.
Labda baada ya kupokea taarifa ni hatua gani zilichukuliwa?
Hatua zilizochukuliwa, walimu wakaambia sisi tulivyoligundua hivi, wakaenda hospitali wakapima, wakaenda zahanati, wakarudi tena wakaenda hospitali Vwawa, ndio lipogundua hilo. Wala hawakutujulisha sisi wala kiongozi wetu wa kijiji. Wakaja wakamkuta mtuhumiwa. Wale watoto wakamwonyesha kwamba pake ni pale huyu mtu anayetufanyia vitendo hiki. Kweli walimkuta pake, wakamchukua wakaondoka. Sasa taarifa nilivyoletewa na mwalimu wakasema hivi saa hizi tunavyoongea huyu hayupo hapa, ameshakamatwa yuko polisi. Inatakiwa kesho mpandishe muende kule mkachukue nini maelezo mkasikilize. Yaani nafahamu ndo kama jirani ni mdogo wetu wa karibu, yuko jirani, tuna kila kitu hapa, hata shamba namsaidia kulima nini, wala hatuna ubaya wote, wala hatujawahi pigizana kelele naye kelele. Na watoto wanaongea wote hapa, sisi kama hatupo wanaenda wanakula chakula, yeye hayupo wanakuja wanakula chakula.
Labda baada ya kupata hizo taarifa mliweza kufanya, labda wanafamilia mliweza kufanya angalau hata uchunguzi kidogo kwa mtoto?
Hapana. Sasa kwa vile tukaambiwa huo muda wa jioni ikawa ngumu, na asubuhi akawahi kwenda shuleni na wakaambia sisi tupandishe twende polisi, ndio mpaka sasa hivi mama bado yuko polisi.
Kwa jina naitwa Juma Kahawa Shipela, ni mwenyekiti wa kijiji cha Senjele. Nishukuru waandishi wa habari kuja kututembelea kwenye kijiji chetu kujua tukio lililotokea la ubakaji. Niseme tu tukio hili nimelipata jana mnamo wa mida ya saa 5 kutoka kwa mganga wetu wa zahanati anayeitwa Michael, ambayo ni tarehe 27 ya mwezi wa 9 2022 milango ya saa 5 nikaambiwa na mganga kwamba mwenyekiti, kwetu hapa kuna tukio, kwani nimeletewa wanafunzi wa chekechea watatu ambao wamebakwa na kijana anayeitwa Oswald Andekisie Kayange. Kijana huyu kwa sasa wamepimwa wale watoto, imeonekana kwamba ni kweli amewabaka, lakini mwenyekiti, tumeshirikiana na mratibu elimu kata, amefika. Kwa mimi nilichoshauriana na mganga kwamba jambo hili ni jambo ambalo ni baya, halihitaji kwa hatua za mwanzo likaenea. Naomba hata wazazi wa watoto wasiambiwe mpaka pale tutakapopata nguvu ya polisi, watakapomweka nguvuni, wao ndo waje wapate taarifa.